Asante mgombea, mimi na swali moja kwako, kama sio moja itakuwa mawili. Moja, kipengele cha kwanza ni kwamba sawa, umesemea mambo ya madini, of course kata hii tuna madini kweli, lakini sasa wawekezaji kweli wametuteka na madini yetu yanalindwa na watu ambao ndio wakuja. Kwa hiyo swali langu ni kwamba wewe kama mgombea, tukikupa hii ridhaa, utatusaidia nini kunufaika sisi na madini ya kata yetu ya Chela?
Chela oye! Nimejaribu kuongea haraka haraka kwa sababu nimepewa dakika 3. Ninashukuru umeuliza swali, bahati nzuri swali huwa halina dakika 3. Kwa hiyo wanasema nitajimwaga. Eche, niwaambie kwanza, madini kama tulivyosema, cha kwanza tutakachokifanya ni kuzungumza na wawekezaji ambao wapo ili kuwabana wahakikishe vipaumbele vya watu wa kufanya nao kazi wawe watu wa Chela. Jambo la pili, kila baada ya muda fulani leseni huwa zinatolewa. Leseni hazitolewi milele, leseni zina uhai. Muda wa uhai wa leseni ukiisha, ni lazima wanachela tutakuwa tumeshawaandaa ili muweze kuomba leseni tena. Katika vikundi tutahakikisha tumewahamasisha, mnaunda vikundi vya wawili, watatu, watano, wangapi mnaunda getomo toketera kakikuja hata kasimkia akang'wazemba nayumulizoka. Kwa hiyo hizo harakati na huo uwezo na huo uzoefu ninao. Lakini jambo lingine ambalo tutawahamasisha, kuna mmoja amezungumzia swala la kilimo. Chela tuna bonde kubwa. Mimi nilianzisha kilimo cha umwagiliaji hapa, bahati mbaya maji yakawa hayatoshi, tukaanza kuwa tunatanua, lakini woyombaga ufumo yo upija gesata jinijo urugekewa waikopeja urusa hangote jo kuteka kuja hospitali yingi woshosha kwete chena. Kwa hiyo niwaombe, kilimo chetu tukikiboresha, mkawa mnapata mazao, mtaweza kufanya biashara kwa wale waliofanya kazi kule mgodini. Kwa hiyo tutahimiza.